Mchana. Kama mnavyonifahamu kwa majina, naitwa Ado Shaibu, katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Mbele yenu tuna ndugu Vital Maembe ambaye wengi mnamfahamu kwa kazi zake za sanaa. Ni mwanamuziki ambaye naweza kumtambulisha au kama anavyojipambanua kama msanii wa umma. Katika maisha yake yote ya sanaa, ndugu Maembe amejipambanua kama msanii ambaye anapigania ukombozi wa umma kupitia kazi zake za sanaa. Na mara nyingi ndugu Maembe ameweka bayana kwamba kwake sanaa ni huduma kwa ajili ya ukombozi wa umma, kwake sanaa sio biashara. Huo ni msimamo ambao Maembe amekuwa nao kwa miaka mingi, tangu ambapo wengi tumemfahamu kupitia kazi zake za mwanzoni. Wengi tutaikumbuka Sumu ya Teja kwa sababu ilikuwa maarufu, na ameendelea hivyo kwa kazi zake nyingi alizozifanya mpaka kazi ya hivi karibuni ya Kaisari. Muda wote Maembe amekuwa akifanya harakati zake ndani na nje ya nchi kwa kutumia sanaa kama chombo cha ukombozi. Baadhi mtamfahamu pia Maembe kama mtu aliyewahi kugombea kupitia chama cha ACT Wazalendo katika uchaguzi wa mwaka 2020 katika jimbo la Bagamoyo. Lakini leo amekuja na ujumbe maalum ambao tunataka yeye mwenyewe aendelee nayo. Karibu sana ndugu Maembe, na unaweza kuendelea.
Asante sana. Nashukuru sana. Yeah. Kama ambavyo nimetambulishwa na mwenyeji wangu, narudia tena jina langu kulitamka. Naitwa Vitali Maembe, na kilichonileta hapa kikubwa zaidi ni kutoa shukrani. Shukrani kwa watu wote ambao wameshiriki katika kuhakikisha kwamba mimi napata haki na uhuru wangu kama Mtanzania, kama binadamu. Lakini pia shukrani kwa wanachama wa chama cha ACT Wazalendo, lakini shukrani pia kwa watu wengine wote na taasisi zao ambao wamekuwa upande wangu kwa maswahibu ambayo yalinikumba siku chache zilizopita. Labda tu kwa kifupi nizungumze kwamba mnamo tarehe 2 nikiwa nyumbani kwangu Bagamoyo, tarehe 2 mwezi huu, yani wa 11, nilipigiwa simu na kuambiwa kwamba ninahitajika kituo cha polisi Bagamoyo, na nilifika kituoni kama utaratibu ambao wetu sisi watu ambao tunaheshimu taratibu za nchi. Nilifika pasi na kujua kwamba naitiwa nini, lakini nilifika, na nilipofika nikawa nimewekwa chini ya ulinzi, na niliwekwa kwa muda wa masaa kama 4 hivi katika mahabusu ya Bagamoyo kituoni bila kupewa maelezo yoyote. Baada ya hapo nikawa nimeletewa watu wengine ambao wanasema wanatoka kituo cha polisi Kibaha, na wao ndio walikuwa wakinihitaji hasa. Kwa hiyo wakanikabidhi bila kunifanyia jambo lolote la kusema la kunidhalilisha. Kwa hiyo tukaanza maongezi, na waliniambia kwamba wanaomba wakasachi nyumbani kwangu, na vitu walivyokuwa wakivihitaji wao, walikuwa wanahitaji kupata CD au flash disk au kompyuta au kifaa chochote ambacho kinaweza kikahifadhi muziki. Na kwa sababu wao wanasema kwamba nimeimba wimbo ambao unaitwa Kaisari, nimeurusha kwenye mitandao ya kijamii, na wimbo huo unaidhalilisha serikali na viongozi wake. Kwa hiyo bila kupinga tukaenda nao nyumbani, wakasachi kweli, na walichukua kompyuta, simu na CD, na waliondoka nazo kama sehemu ya kufanyia uchunguzi na kama sehemu ya kazi zao, na walifuata taratibu zao ambazo zipo za kusachi katika nyumba. Sikuona chochote kibaya ambacho wao walikifanya.
Baada ya hapo walinipeleka Kibaha, makao makuu ya polisi ya mkoa wa Pwani, na sikuwahi kutoa maelezo kwa muda mrefu kutoka nilipokaa. Kwa hiyo niliweza kukaa mpaka jioni ndio nikatoa maelezo yangu na kuchukua, wakachukua maelezo yangu na mimi nikafahamu kwa undani zaidi ni nini ambacho natafutiwa. Lakini baada ya hapo nililala mahabusu ya mji mdogo kwa siku moja. Siku iliyofuata tuliendelea na mahojiano. Lakini kinachonifanya nifike hapa kushukuru ni kwamba watu wengi walijitahidi kuhakikisha kwamba napata haki yangu kama binadamu. Kwa hiyo walitumia mitandao ya kijamii, walitumia vyombo vya habari kupaza sauti zao, kusisitiza kwamba walionikamata mimi au walionishikilia mimi watende haki na sio kwamba wavunje sheria au waache kufanya taratibu zao za kazi. Watu walisisitiza itendwe haki juu yangu mimi. Walikuwa ni marafiki, walikuwa ni wanachama wenzangu, na wengine si wanachama wa chama ambacho mimi nakiamini, lakini wao kama binadamu walisimama upande wangu, na mwishoni nilipata dhamana siku iliyofuata na nikawa nimetoka nje, na kwa sasa hivi nipo nje kwa dhamana na ninakwenda kuripoti, na nimesharipoti mara mbili tangu niachiwe huru, lakini vifaa vyangu bado vipo na vinatumika kama ni sehemu ya kufanya uchunguzi kwa taratibu za kipolisi na kwa taratibu za mtu ambaye anatuhumiwa. Kwa hiyo kulingana na hivyo, bado ninahitaji haki itendeke. Bado ninahitaji pia yoyote ambaye anatumia kazi yake ya habari kama mwanahabari, anayetumia kazi yake ya muziki kama mwanamuziki, anayetumia kazi yake ya sanaa kama msanii kwa ajili ya kuelimisha umma na kufikisha taarifa kwa umma, basi naye atendewe haki yake. Kwa hiyo kwanza ninatoa shukrani kwa watu wote ambao wameweza kutumia nafasi zao kuweza kudai haki kwa njia nzuri, kwa sababu hakuna aliyeandamana, hakuna aliyetukana, na tumesikilizwa na tumepata haki yetu. Kwa hiyo ni mfano bora na natoa shukrani kwa hilo, kwa kutumia njia hiyo ambayo hakuna uharibifu wote uliofanyika, ila ujumbe umefika na tumepata haki yetu. Lakini natumia nafasi hii pia kutoa ufafanuzi, kwa sababu mengi yanasemwa na mengine yanakuwa yanadhalilisha watu wengine na yanadhalilisha taasisi na wakati mwingine yanadhalilisha hata serikali. Kwa hiyo mimi nimesimama hapa ili kuzungumza kwamba kama kuna mtu amemdhalilisha mtu mwingine au ameidhalilisha serikali kutokana na tukio langu, haya ninayoyasema leo ndio mambo ambayo ni mambo halisi. Hayo mengine kama yamesemwa kwa kusudio lolote, basi kusudio hilo si la kwangu mimi wala si la washirika wangu. Kusudio hilo ni la watu wengine. Lakini pia niseme kwamba sisi wasanii tunahitaji kueleweka pia kwa haya ambayo tunayafanya. Sisi hatupo kinyume na serikali, wala hatupo kinyume na demokrasia, wala hatupo kinyume na polisi, wala hatupo kinyume na taratibu za nchi. Sisi tunafanya kazi ya sanaa, na kazi ya sanaa ina namna zake tatu kama sio nne: kuelimisha, kuburudisha, kuonya, lakini pia kuhifadhi nyakati. Kazi ya sanaa inayofanyika leo ikionekana baada ya miaka 10, mtu anaweza kujua jambo hili baada ya miaka ile kilitokea kitu fulani. Lakini pia ni burudani, lakini pia ni elimu, lakini pia inaonya. Kwa hiyo lengo langu katika muziki wangu haikuwa kumuumiza mtu, ilikuwa ni kufanya kazi ambayo inawakilisha maana ya sanaa. Na sanaa ni rasmi katika taifa letu. Kama mlivyosikia, tulishatangaziwa kwamba sanaa sasa ni kitu rasmi, imerasimishwa. Ndio maana wanachukua kodi zetu wasanii, lakini pia wanajaribu kutuhudumia, ingawa sio kwa kiwango kile ambacho tunastahili kupata huduma hiyo.
Kwa hiyo nilikuwa nikifanya kazi rasmi ambayo inakubalika na serikali na taifa na haijazuiwa, ni kazi halali kabisa. Kwa hiyo yale yaliyotokea yametokea, lakini naamini kabisa kwamba tutafikia mwisho mwema. Lakini ningependa labda niwaimbie wimbo wenyewe ili nyinyi muweze kusikiliza ule wimbo na kuona kwamba kilichoimbwa ni hiki na hakina kusudio baya kwa taifa, bali kinataka kuitengenezea taifa njia njema na pia kudumisha sanaa zetu. Na leo nimefika hapa katika ofisi ya ACT, lakini haimaanishi kwamba nitakomea hapa. Popote nitakapoweza kualikwa na wenyeji wakiniridhia, nitakwenda kuwashukuru, kwa sababu watu walionisaidia mimi si wanachama tu wa ACT. Nimesaidiwa na watu wa vyama mbalimbali ambavyo vimesajiliwa Tanzania. Nimesaidiwa pia na watu ambao si wanachama kabisa wa vyama vya kisiasa. Nimesaidiwa na wanasheria, nimesaidiwa na vikundi mbalimbali vya kijamii. Kwa hiyo imetokea na imekuwa bahati, nimepewa fursa na nafasi ya kukutana nanyi katika ofisi ya ACT Wazalendo. Natoa shukrani kwao, lakini natoa shukrani pia kwa vyama vingine vya kisiasa ambavyo vimetumia nafasi yao ya kisiasa kuweza kusimamia haki. Naamini kabisa hata kama lingemtokea mtu mwingine, ACT wangesimama, Chadema wangesimama, CCM wangesimama, CUF wangesimama kutetea haki ya msanii na kutetea haki ya binadamu. Kutuchezesha michezo hatari, wao hawajali, kwa kisu kutulambisha asali, hawaoni hatari. Kuweni makini na watawala, wakinona watawala. Kuweni makini na watawala, mkinona watawala. Hawa wa siku hizi wanatuuzia vitanda kisha wanatunyima usingizi. Hatukufuga nyuki tu, sisi tulifuga kuku, tukaifaidi supu asubuhi hata usiku. Hatukulima nafaka tu, sisi tulilima miti na ndiyo wetu urithi, dunia tunaiachia. Ukaingia moto, ukaunguza misitu, ukaingia utitiri, ukafanya ukatili, ukamaliza mako, haukuacha majogoo shida. Ukaingia moto, ukaunguza misitu, ukaingia utitiri, ukafanya ukatili, ukamaliza mako, haukuacha majogoo shida. Kufumba na kufumbua, kabaki mmoja kuku. Basi tukaamua nasi tupike supu. Tukainjika sufuria, vipande tukavikatia, mmoja tukamwachia, supu anaichochea, pembeni tukasogea, supu tunasubiria. Mara kaja analia, eti limetoboka sufuria, nyama zimevuja, mchuzi umebakia. Changa la macho. Umeingia moto, umeunguza Wengine wanafungwa, biashara zinaharibika, shule zinakufa, na tuliowapa dhamana kwa usalama wetu wanatafuta urafiki kwa Kaisari. Kaisari tumempa yake na yetu anaichukua. Kaisari tumempa yake na yetu anaipola. Umeingia moto, umeunguza misitu, umeingia utitiri, umefanya ukatili, umemaliza makuu, haukuacha majogoo shida. Yeah. Kwa hiyo ndio wimbo wa Kaisari. Na ndio umepata tafsiri ya tofauti kidogo kwa ambao wamechambua, wamesema kwamba wimbo huu umetukana serikali na viongozi wake. Lakini nyinyi mmeusikia wimbo. Mimi na walionikamata hatujafikia makubaliano yoyote. Hatujafikia makubaliano yoyote, ni kwamba wao walichosema uchunguzi unaendelea. Na kama uchunguzi unaendelea, mimi siwezi kulazimisha makubaliano kabla wao hawajakamilisha uchunguzi. Nitakuwa nimewaingilia wao kikazi, na hii issue bado ipo kwao. Lakini makubaliano rahisi ambayo wamefikia ni kwamba wananipa dhamana na natakiwa niwe na ripoti, na tayari nimesha ripoti mara mbili. Kwa hiyo mimi naendelea kutii ule utaratibu niliopewa, na wao wananipokea na saini na kurudi mpaka wao watakapokuja kusema sasa ni nini ambacho wamekifikia kulingana na yale madai ambayo wanayasimamia. Lakini BASATA siwezi kusema hapa msimamo wangu mimi na imani yangu juu ya BASATA, kwa sababu na imani ya tofauti kidogo, ila nawasikiliza BASATA na kuwafuata BASATA kwa sababu ni chombo ambacho kimepewa mamlaka na serikali, na mimi nipo ndani ya Tanzania, kwa hiyo ninalazimika kufuata. Yaani nalazimika kufuata utaratibu kwa sababu sitaki kuvunja sheria. Lakini wao hawajaniuliza kuhusu muziki, hawajawasiliana lolote na mimi kuhusu wimbo wangu, hata kwa nyimbo nzuri ambazo nimewahi kuzifanya, hata kwa mambo mazuri ambayo nimewahi kuifanyia jamii, hawajawahi kutoa mawazo yoyote, yani kama watu wasioniona. Kwa hiyo kwa sababu wapo na wapo kisheria, basi waendelee kuwepo na wataendelea kuwepo kisheria. Mimi sina mamlaka wala uwezo wa kuamua lolote, ila watakapohitaji msaada wangu kama mimi au ushirikiano wangu nitautoa. Na wimbo bado upo mtandaoni, upo YouTube, watu wanaendelea kuutazama. Inanipa matumaini kwamba si kitu kibaya, kwa sababu serikali kama serikali inapoona kitu kina madhara kwenye jamii kweli na ikathibitisha, ina uwezo wa kukifuta. Lakini bado kipo, napata matumaini kwamba si kitu kibaya. Na mimi sikuwa na lengo la kuweza kumtukana mtu au kumvunjia mtu heshima yake au kuivunjia heshima serikali. Kwa hiyo nia yangu katika wimbo si mbaya. Yale uliyosikia nimeyaimba ndiyo ambayo nimeyaimba, isipokuwa tafsiri ya mtu inakuwa ni tofauti. Mimi naweza ukanipa kitu nikakwambia asante, lakini pengine namaanisha umenipa kidogo. Umeona? Au pengine nashukuru kweli. Kwa hiyo kila mtu ana tafsiri yake. Lakini mimi kama mwanamuziki niliyeimba, maana ya maana anaijua yule mtunzi wa kazi ya sanaa.
Wewe kama mtunzi sasa ulikuwa na, kwa sababu jeshi la polisi wamesema kwamba ni uchochezi.
Ndio. Mimi nilichotaka ni kutunza wakati, alama za nyakati za jamii, kwamba kipindi hichi kuna hali gani, lakini nimetaka pia kuburudisha jamii. Lakini swala la uchochezi, kama ni uchochezi na hatutaki kwenda nao kinyume kwa swala la uchochezi, basi mimi naomba waamini kwamba nilikuwa ni mchochezi, lakini nachochea maendeleo na si kingine. Mimi naishi maisha yangu yani. Haya ni maisha yangu ambayo nayaishi yani. Kwa hiyo kusema leo nitabadili maisha yangu niende nikaishi namna nyingine, jamii ndio itanibadilisha. Kama jamii ikiwa inapata starehe, inafurahia, ina maisha mazuri, utasikia nitaimba nyimbo za maisha mazuri. Lakini kama jamii itakuwa nikipita njiani watu wanalalamika njaa, watu wanalala nje, mimi nitaimba kuhusu wao kulala nje. Kama watu wakiona demokrasia imekaa vizuri na mimi nimekutana nao, nitakuwa mjinga endapo nitaanza kuimba kwamba Demokrasia ya Tanzania si nzuri wakati watu wanaifurahia demokrasia yao. Kwa hiyo mimi sina mpango wa kubadilika, lakini niko tayari kubadilishwa na jamii endapo jamii itanielekeza ni nini ninachokiishi, kwa sababu mimi ni sauti ya jamii na mimi wasitungi ujumbe. Mimi naangalia jamii inataka nini, ina furaha gani, ina huzuni gani, mimi naweka katika kazi ya muziki na kuirudishia. Kwa hiyo mimi kazi yangu ya sanaa, endapo tutakuwa na nafasi ya kuwa na viongozi wanaosikiliza, nafikiri wanaweza wakanipa nafasi kubwa sana, kwa sababu mimi naweza nawasaidia kwenye kuongoza, kwa sababu nawapa picha halisi ya watu wanavyofikiri, tena bila ya kuwavunjia heshima. Naam.
Katika wasanii tuliona wameposti ni mmoja wapo ni Fid Q. Sasa ulikuwa una maoni gani kwa?
Kwanza nimshukuru sana Fid Q kwa kuweza kuona, lakini pia kwamba ni msanii ambaye amepevuka pia, umeona. Na pengine kuna wengine wametaka kufanya hivyo lakini hawakupata nafasi, kwa hiyo siwalaumu pia. Yaani fursa pia kupata namna. Unaweza ukataka kuposti kitu lakini simu haina chaji kwa wakati huo. Kwa hiyo inaweza ikawa ni jambo lingine. Lakini labda mimi niwaambie tu wasanii wengine kwamba sisi ni wamoja, si wasanii, waandishi wa habari, wanasiasa. Sisi tumepewa dhamana ya kuweza kuisaidia jamii, lakini pia kuzisaidia serikali zetu kufanya maisha yaende vizuri. Lakini kama tutakuwa tunanyamaza kwa matukio ambayo yanatokea, ina maana kesho na kesho kutwa tunaweza tukaja tukawa tuna jukumu kubwa zaidi la kufanya, lakini kumbe tungefanya kwa wakati ule ingekuwa ni rahisi. Kwa hiyo kwa sasa hivi ina maana msanii na mwandishi wa habari inaonekana kabisa kama ataonewa au atafanyiwa kinyume, ina maana waandishi wa habari na wasanii watapiga kelele. Ila tukinyamaza, ina maana tutaendelea kupoteza wasanii wenzetu, tutaendelea kupoteza waandishi wa habari wenzetu. Na kuwapoteza hapa sio kwamba achukuliwe tu akafungwe, hapana. Ila anapoona hali ngumu akaacha kufanya kazi ya habari, ina maana tumepoteza mwandishi wa habari mmoja. Kaamua tu aende akafanya shughuli nyingine huko. Umeona? Lakini msanii pia akasema bwana, mimi naweka magita pembeni naacha kurekodi, tumepoteza tayari. Kwa hiyo si hasara kwake yeye tu peke yake, pia ni hasara kwa taifa, kwa sababu waandishi wa habari, wasanii ni watu muhimu sana katika jamii yetu. Kwa hiyo tusikubali kwa namna yoyote kwa kuangalia msanii au mwandishi wa habari anapotea, kwa sababu au viongozi tunaowaita viongozi wanapata taarifa kutoka kwa waandishi wa habari na wasanii. Kwa hiyo sisi ni daraja. Kwa maana wewe utakapoacha au utakapoacha kumsupport msanii mwenzio, tayari unatoa daraja kati ya kiongozi na yule mwananchi. Kwa hiyo ni vizuri tukaendelea kujenga haya madaraja ili wananchi wafikiwe na viongozi wao katika njia nzuri. Njia nzuri ya kuweza kufikisha habari ni habari kwa kutumia sanaa, habari kwa kutumia taaluma ya sanaa. Njia nyingine ni njia ya mapigano ambayo haina tija kwenye taifa letu, watu hawapo tayari kupigana. Kwa hiyo ni bora tukatumia sanaa na uandishi wa habari wenye maadili kuwafikishia watu taarifa, kwa sababu watu wetu hawako tayari kupoteza maisha yao na kumwaga damu kwa ajili ya haki zao. Naam.